Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto bwana ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake Instagram ambao tumeona tukusogezee. Mwanafamilia wa Together bwana, kwa sababu unajua tena kwenye maisha haya bwana kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika, lazima kama star, kioo cha jamii, kuweza kushare na mashabiki zako.
Wakati mwingine sio hata inakuwa sisi hayatuhusu moja kwa moja, ila ni yeye ameamua tu kujiandikia. Kama itakuwa inakuhusu utajifunza pia. Kwa mfano Zari waga anaandika jumbe fulani ambazo anasema kwamba hivi kwa yule ambaye inamhusu. Anaandika jumbe na maelezo marefu, anaelezea kitu fulani, afu anasema kwa yule ambaye ambaye itamhusu. Kwa kama ikuhusu unakaa pembeni.
Kweli kabisa, kwa sababu unaweza ukasema mbona mimi hiyo hainihusu, lakini kuna mtu mwingine inamhusu, sio?
Mbona mimi hainihusu, inakuwa inamhusu kweli.
Okay. So Hamisa pia amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye wa kuandika mambo mengi sana kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na vitu tofauti tofauti, na tuliona hapa juzi Tanasha Donna Oketch aliweza kuja hapa Tanzania na ikasemekana kwamba watakutana.
Watakutana.
Lakini kwa bahati mbaya bwana, sijui alikutana sijui hamna, lakini Diamond alisema hawajakutana kutokana na maneno ya watu.
Wale hawaja ya, lakini sasa ni
Tanasha alifanyiwa interview Kenya kule akasema kuhusiana na Hamisa Mobetto wamekutana na kila kitu kiko fresh.
Hamisa. Okay.
Sasa sijui alikutana kweli, sijui ilikuwa ni janja janja tu za hapa na pale.
Huenda kwa sababu mimi naamini kama unavyofahamu wanawake walivyo na hasira za karibu, anaweza kawa sio Tanasha ila kawa ni Hamisa, kwamba yani hapa amekuja afu tena amekuja hatujaonana, afu tena tuendelee na ushikaji shikaji ule ule, si nini, watu watatuchukuliaje? Wale wanawake ambao si unajua wanawake wana mioyo yao midogo, yani wanawahi kuwa na hasira, wanachukia.
Kweli.
Kwa hiyo unaweza kushangaa ushikaji unaisha kama hawakukutana, lakini kama walikutana tutaendelea kuwaona.
Fresh. Au sio? Sasa Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba who you are behind my back means more to me than who you claim to be in my face.
Sawa sawa.
Hapa akiwa na maana ya kwamba wewe mtu ambaye upo nyuma yake, kwenye kila kitu ambacho unakifanya, manake mtu ambaye anampa company, anampa msaada, anamsaidia pale ambapo anakwama, manake huyo ndo mtu ambaye yuko nyuma yako.
Okay. Kuliko yule mtu ambaye
Anasema kwamba huyo yeye anathaminika zaidi, ana umuhimu mkubwa kuliko yule ambaye anajionesha kwa watu, anajionesha mbele ya uso wake kwamba ni marafiki, ni mshikaji wake, lakini kwenye shida
kwake anakuwa amejitenga, sio
amejitenga. Anasema mtu kama huyo zero kabisa kwake.
manake sio mi kajua kwamba mtu ambaye anamsaidia, mimi nilivyokuwa nimeelewa ujumbe nilihisi kwamba mtu anayemsaidia yule ambaye yuko nyuma yake, yani anampush kwenda sehemu fulani, yani unajua mtu yuko nyuma na kuangalia anakupush kwenda sehemu fulani, ni bora kuliko yule mtu anayemtazama kile anachokifanya yule huyu na Hamisa. Kwamba yule wewe unayemtazama tu, yani kwa mfano si watazamaji, Hamisa kafanya kapendeza nini, haujui mtu anayemsababisha Hamisa apendeze, yule anayempush ni bora kuliko wewe unayemtazama tu. Nilikuwa nimetafasiri hivyo, kumbe inawezekana na maana hiyo.
Okay, hata hivyo. Kwa sababu unajua mtu ambaye unamtazama tu ni yule ambaye labda unajifanya uko ushikaji naye, lakini mwisho wa siku wewe husaidii chochote, hauko nyuma yake kwenye vitu vingi ambavyo anavifanya.
Okay. Usaidii chochote. Anavifanya, unaona mtu kapendeza, unachekelea nini, Lakini ikitokea mchongo wote kwamba sasa wewe si rafiki yangu, wewe si ni mshikaji wangu, tunashinda wote, tunafanya nini, nisaidie issue moja, unajikataa.
Unachekelea, unapendeza, si nini nini nini.
Lakini mwisho wa siku unasifia tu mambo ya kupendeza nini, uko vizuri.
Ndio maana anasema kwamba kwenye kila fanikio la mtu basi jua kuna mtu nyuma yake na sio mbele yake.
Nyuma yake ambao nyuma yake kuna mtu ambaye amemsupport.
Walioko mbele ni wale marafiki wanafiki au watazamaji wengine.
Ya kweli.
Lakini mtu ambaye yuko ukisema kuna mtu nyuma yangu, maana yake yule sio kwamba anakuangia.
Yule ni mtu ambaye anakusimama.
Ni msemo ambao una maana kwamba kuna mtu ambaye anakusaidia.
Sio kwamba mtu kwa jamaa amenipush sana, yani amenipush, yani nifikia sehemu fulani hivi.
Kwamba leo wewe unaonekana tajiri, au sio? Wewe kama wewe.
Okay.
Lakini kuna watu ambao walikusaidia. So wale ndio tunasema wako nyuma yako.
Wako nyuma yako.
Lakini sisi ambao tunakuona wewe ni tajiri, tumekuja tunaanza kujichekesha chekesha kwako au tunakuangalia tu na nini, sisi ni watu ambao tuko mbele yako.
Sawa sawa. Baada ya mafanikio tunakutazama baada ya mafanikio. Kwa hiyo nyuma ya muziki, of course, nyuma ya muziki wa kina Diamond kuna watu ambao walimpush.
Ujumbe fulani hivi wa akili sana.
Kuna watu ambao wamemfanikisha mpaka kufika hapo alipo.
Ndo akina Salama SK nani?
Si tunaweza kumuona Diamond huyu hapo tunachekelea, lakini kuna watu ambao au tunampondea.
Au tunamponda.
Lakini kuna watu ambao wameteseka naye mpaka kufika hapo hivi. Diamond leo amesimama. Kwa kina Hamisa pia kufikia hapo tunapo mpaka sisi tunawaona, kuna watu ambao wamepambana nao mwanzo mwisho, wanatoa ushauri, wanafanyeje, umekwama, unapewa hela, hela hadi ya kula sometime unapewa, hii hapa utakula nini, mpaka leo hii inakuja kujulikana. Kwa wale walioko nyuma.
Kama ambavyo alisimuliaga nani yule Barnaba Classic.
Okay.
Alipokuwa anasaidiwa na Ruge.
Kwa
Unaona kwamba anapewa nini, anapewa nini. Akija huku mbele fresh, lakini kumbe kuna watu nyuma yake ambao kwa wale watu siku zote aga wana maana kubwa sana kwenye maisha ya binadamu.
nyuma yake ambao wamepambana. Ya kweli.
Usimdharau mtu ambaye alikuwa nyuma yako na ukamheshimu yule ambaye alikuwa mbele yako katika kufanikisha issue fulani. Labda kwamba kulikuwepo na mtu ambaye hana msaada wowote kwako, ila anajivunga ni rafiki yako, anakuwa na wewe na nini na nini na nini na nini, lakini hakusaidii chochote kwenye matatizo kwenye nini.
Yeah.
So huyo tunasema kwamba ni yule tu mtu ambaye yuko mbele ya uso wako, lakini anapenda tu kukutazama wewe na nini, lakini kuna watu ambao wanakupush sasa wewe uweze kusogea sehemu fulani.
Anapenda kutazama. Yeah.
Manake hao watu siku zote wachache aga tunawasahau, lakini kwa sisi ambao tunajua umuhimu wa wale watu siku zote aga tuwasahau.
Of course.
Usimsahau huyu mtu ambaye kakusaidia.
Nilikutoa, wanasema usiwasahau.
Unamuona kama Mbosso. Mbosso pale alipofikia mpaka sasa hivi, mtu ambaye yuko nyuma yake ni Diamond.
Yeah. Kuna watu
Na kila siku unamuona Mbosso anavyosema mwenyewe.
kwamba huyu mtu alinitoa sehemu fulani. Kuna watu wanasema kwamba hivi usiwasahau watu watatu. Si ni watatu, si wawili, aliyekutoa kwenye shida, aliyekuacha kipindi cha shida, na aliyefanya si ni nini cha shida, yani aliyekuingiza kwenye shida.
Na aliyekuingiza kwenye shida.
Hawa watu usiwasahau katika maisha yako. Aliyekutoa kwenye shida, aliyekuacha kwenye shida, yani unajua aliyekuingiza kwenye shida.
Na aliyekuingiza kwenye shida.
Hawa watu sometimes usiwasahau katika maisha kwamba huyu hapa alinisaidia hiki, huyu hapa kanitelekeza kwenye shida, huyu yani unajua hivyo akachapa mwendo, na huyu hapa alinisababisha mimi nikaingia humu kwenye shida.
Akachapa mwendo kwenye shida.
Hawa watu nakwambia usiwasahau, ishi nao. Kuna wengine utaishi nao vizuri au wengine sana sana mtu aliyekuacha kwenye shida, aliyekuingiza kwenye shida, aliyekutoa kwenye shida.
Vitu vitatu vya msingi sana hivyo.
Hawa watu nakukumbuka katika maisha yako. Unapotembea unakumbuka sasa kuna mtu fulani hivi kunifanyia wema hivi na hivi, mpaka sisi kufikia hapa nimesimama ni kwa sababu ya mtu fulani.
Nakubali. Nakubali.
Mtu fulani mimi nilikuwa na kitu fulani akanitelekeza, nimekamatwa, nilikuwa naendesha vibaya pikipiki nikakamatwa, jamaa akasema fungwa tu. Huyo sio mtu anasema kumbe huyu hapa anitaki mema. Kwa vitu kama vile tutakuwa tunajifunza ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Nakubali, nakubali kabisa.
Kwa Hamisa, ujumbe mmoja makini sana, ujumbe makini sana.
Kwa mtu endapo ukiuruhusu huu ujumbe uwe makini kwako.
Kama hujakubali unaona tu kawaida.
Huwezi kuwa makini. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.